Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa FPCT. Mimi Steward Mwakyoma Kalinga naahidi kanisa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na mtii kwa kanisa la FPCT. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wote.
Wote na Wakristo wote katika kukuza na kusimamia katiba ya mwongozo.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii dini ilianza mwaka 1932 kule Tazengwa. Kwa wamishonari walitoka wapi? Sweden, Scandinavia. Wakati ule hii inaitwa Tanganyika, ndio hii dini ilianza. Ilikuwa inaitwa Swedish Free Mission. Viongozi wakaja, ikageuka, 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 ikageuka mpaka ikafika FPCT. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni Matayo Suleiman. Mwaka 1963 mpaka 66 Suleiman akawa ameongoza kwa staili yake akamaliza. 66 ikachukuliwa na Simon Kakete, akaivuta hii dini akaipeleka mpaka mwaka 1983 kwa staili yake yeye. Ilipofika mwaka 83 ikachukuliwa na mzee Absalom, akaivuta mpaka 92, 93 ikachukuliwa na David Batenzi. Huyu mwanamume naye akaja na staili nyingine, akasema haiwezi ikawa dini ya vipande vipande, tuilete pamoja. Akaileta pamoja, ikaitwa FPCT chini ya Batenzi. Akasema hii ni mashine kubwa. FPCT ilikuwa ni chini ya nani? Ya Batenzi. Akatuongoza akatupeleka mpaka ilipofika 2019 ikaachwa kwa neema, na mimi nikapata hicho kijiti. Sitafanana na Batenzi, sitafanana na Kapiga, nitakuwa mimi kama nilivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu madoadoa ya twiga hayafanani, yako tofauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mnapenda niendelee kufundisha? Lakini muda. Kiongozi huyu Yesu akaja na staili nyingine kabisa, staili ya tofauti. Ndio maana huwezi kunitenga na Kristo. Nimempata kiongozi mwenye staili ya tofauti. Staili yake inapaswa kuigwa na viongozi wote. Yesu alikuwa na staili ya ajabu sana. Alipoletewa mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi katika Yohana sura ya 8, wakamwambia kama wewe ni kiongozi, unajua Torati ya Musa, mwanamke kama huyu Musa aliamuru tuwapige kwa mawe wanawake kama hao. Ningekuwa ni mimi ningewauliza, hivi mwanamke anazini peke yake? Si wanazini wawili? Kaleteni aliyezini naye. Si kesi ingekuwa nzuri? Lakini Yesu hakuja na staili hiyo, alikuja na staili nyingine, maana yeye anajua moyo wa kila mmoja wetu, anajua mawazo ya kila mmoja wetu. Huyu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni simba wa kabila la Judea, ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Alikufa akafufuka, yu hai. Yesu anasemaje? Anasema asiyekuwa na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia huyu mama mawe. Maandiko yanasema mawe yalianguka yenyewe kwenye mikono, jamaa wakatimua, wakamwacha Yesu na yule mwanamke. Na Yesu akamwangalia mwanamke akamwambia, na mimi sifanyi nini? Sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Kuna kiongozi mwenye staili kama hii? Si unaona ni staili ya ajabu sana? Jamani, staili hii ya Yesu si ni ya ajabu? Unaachaje kumpenda Yesu wewe? Utapitia wapi? Ana staili za ajabu sana. Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake wanapita kwenye mji mmoja wa Wasamaria. Wale watu wakaanza kumzomea Yesu. Si mmesoma watumishi wa Mungu? Wanamzomea Yesu, wanamzomea Yesu, yuko kimya tu. Sio kwamba ajui, ni kiongozi.